أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala mbalimbali ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Pata elimu kwa kuuliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Kuna ndugu yetu mwingine anasema, shekhe, kumuingilia mke mfano wa mbuzi yaruhusiwa?
Hapa kwa watu waliofuga mabuzi na walioona mabuzi wanaona kweli kwamba mbuzi akitaka kumwingilia mkewe basi anampandia juu akatekeleza yale matamanio yake.
Ndio. Asa. Ndio.
Unaona eh? Halali chali. Unaona kama wanyama wengine labda anafanya hivyo.
Ndio.
Sasa yeye anauliza, je, kumwingilia mkeo hapa isiwe mwanamke, iwe ni mkeo, kwa sababu kumwingilia mwanamke tu haramu, lakini tuzungumze mke wa halali.
Ndio. Asa, kabisa kabisa.
Sasa jawabu limo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara anasema nisaukum harthun lakum fa'tu nisaakum, wake zenu ni mashamba yenu, konde zenu kwa Kiswahili kingine hiki.
Tayib. Sahihi. Ndio.
Unaona, yaendeeni mashamba yenu mtakavyo.
Asa.
Wanachuoni wafasiri, mfano kama mfasiri mkuu Alimamu Ibn Kathir anaelezea katika tafsiri yake maana iliyopokelewa na masahaba ni kwamba ilikuwa zamani wakati masahaba wameingia Madina wakakuta Mayahudi, unaona, wanawaingilia wake zao kwa staili tofauti, sio chali chali.
Ndio.
Kwa mzaweza kamuingilia mwanamke kimgongo, lakini katika utupu wa kike. Sasa kukajengwa fikra pale kwamba ukimuingilia mwanamke namna hiyo basi atazaliwa kilema.
Ndio.
Ikaja aya kuweka wazi, hapana jamaa, mnaweza mkawaingilia wake zenu, unaona ni mashamba yenu vile mtakavyo, unaona eh?
Ndio.
Kwa maana weza ukamwingilia kiubavubavu, hata wima, kuchuchumaa, sijui kwa staili yoyote ile.
Ndio.
Lakini sharti la msingi wanasema wanachuoni, kama ilivyokuja hadithi, ittaqi dubra wal hidha,
Tayib.
ogopa kumwingilia mwanamke katika duburi yake ya nyuma, ogopa kumwingilia mwanamke wakati yuko kwenye hedhi.
Sahihi.
Maeneo mawili yaliyoharamishwa.
Ndio.
Kwa hiyo fanya staili unaotaka wewe, kimbuzimbuzi, sijui kijogojogoo, sijui kifanyaje, sijui lakini kwenye mahala.
Uko kwenye mlango ambao unatakiwa.
Ndio maana wanachuoni wanasema asili ya kuwa wanawake wamefanishwa na konde au shamba. Shamba si ndio mahala ambapo pana magwa mbegu ikaota.
Asa, sahihi. Asa.
Sasa wewe ukimwingilia mwanamke mahala ambapo hapaoti, kwenye jabali, jiwe kali kabisa, utapata mbegu?
Upati mbegu.
Kwa hiyo ni pale palipostahiki kwenye utupu wake.
Kabisa kabisa.
Ndio maana ikaambiwa sasa, akiwa na hedhi usimwingilie, subiri tu, kama una haraka oa mke wa pili au watatu wa nne, unaona eh?
Kabisa.
Lakini sasa usije ukamwingilia maeneo ambayo yameharamishwa. Bali kumekuja hadithi nyingi, mwanachuoni Ibn Kathiri kaelezea juu ya ubaya wa kumwingilia mwanamke katika utupu wa nyuma.
Ndio.
Muingilie staili unaotaka, lakini sharti usimwingilie katika utupu wake wa nyuma.
Ndio.
Naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yu'ta nisa fi adbarihinna, Mtume amekataza kuingilia wanawake katika tupu zao za nyuma.
Ndio.
Halafu vile vile la yanzuru Allahu ila rajulin jama imra'atahu fi duburiha, hatumwangalia mtu siku ya kiyama yule aliyemwingilia mkewe katika utupu wake wa nyuma.
Ndio.
Bali kuna na hadithi hasa ya kulani, mal'unun man ata imra'atahu fi duburiha, amelaaniwa yule mwenye kumwingilia mwanamke katika tupu yake ya nyuma.
Sahihi.
Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba wewe tumia staili unaotaka Katika kuingiliana na mkeo, unaona? Lakini uchunge maeneo yale ambayo yameharamishwa.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku, na marudio yake ni siku ya Jumapili saa 3:30 za usiku na Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى.